Tumeamka tukiwa wazima wa afya njema kabisa. Cha msingi, karibu sana uwe sambamba pamoja nasi ili uweze kupata ufahamu. Wadhamini kama kawaida ni kanisa la Christian Gospel Revival Assemblies GRA, kanisa lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Leo Jumanne hakuna ibada. Jumatano kesho hakuna ibada, ni siku ya zoni, yani makanisa ya nyumbani. Alhamis kuna ibada maalum kwa ajili ya maombi na maombezi saa 8:30. Lakini Ijumaa ibada ya maombi na maombezi inaanza saa 12 kamili za jioni mpaka saa 2 kamili usiku. Jumapili ibada kuu inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7, na baada ya hapo saa 12 kamili mpaka saa 2 usiku ni ibada kwa ajili ya vijana. Hawa ndo wadhamini wakuu. Kama ni mgeni hujawahi kufika, chukua usafiri, mwambie nipeleke kanisa la Divine. Ukisema hivyo unafika kanisani. Wengi wanalifahamu kama kanisa la Divine. Naitwa Lucia Silvester Nyamasheke, nipo na mtu wa Mungu. Karibu sana. Shalom shalom mtu wa Mungu.
Shalom.
Shalom Maranatha.
Amina. Twende tukamshukuru Mungu. Mtakatifu Bwana wa majeshi, Mungu uliyeumba mbingu na nchi na anga la uweza wake, ukaratibisha nyota, mwezi, jua na sayari zingine kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na chini ya nchi ukaweka wanadamu na viumbe vingine, mimea, maji, milima, mawe, miti mikubwa na kadhalika. Yote hayo ili uweze kuonesha maajabu yako, uweze kuonesha miujiza yako. Tazama, mbingu na nchi zinakuinamia wewe, nyota na mwezi zinakuinamia wewe, na wanadamu uliowaumba na viumbe vyote vinakusujudia na kukuadhimisha wewe, uliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, na uliye mtakatifu wa watakatifu wote. Baba, nakushukuru kwa kunipa kibali asubuhi ya leo. Ninasema asante kwa wema wako na uaminifu wako asubuhi, mchana na jioni. Baba, hujatupungukia wala hujatuacha. Unaendelea kutuinua na kutuuisha na kututia nguvu upya. Asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako, asante kwa msamaha wako, asante kwa upendo wako mkuu. Bwana wa majeshi, Baba, ukaendelee kutuonekania na kuendelea kutushindia katika mambo mengi tunayokutana nayo na hata yale tunayoyasikia. Bwana, ukayafishe ili yasituathiri au yasituumize. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaendelea katika ujumbe wa huduma ya Roho Mtakatifu na bado tuna operesheni ya maombi ya kukomboa watu mbalimbali ambao wanaonewa na wanazongwa au wanazingwa na vitu mbalimbali ambavyo havijulikani au havionekani kwenye maisha yao. Na nina ujumbe unasema, kwa nini unateseka? Unateseka kwa sababu hujajua chanzo cha tatizo lako, na hujajua jinsi gani unaweza ukatoka kwenye tatizo lako. Na tumekuwa na watu wengi ambao leo wanateseka, hawajui kwa nini wanateseka. Watu wanahuzunika na kinachowahuzunisha hawakijui. Watu wanaonewa, kinachowaonea hawakijui. Watu wanakandamizwa, hawajui kinachowakandamiza. Na wamejitahidi sana kwenye mambo ya mapokeo, dini, mila, desturi, lakini bado wanaendelea kushikiliwa. Na wamejiwekea masharti magumu, sheria ngumu, ili waweze kutoka kwenye vifungo mbalimbali, kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye maovu ambayo yanawaonea, lakini bado hawajapata suluhisho.
Wamejiwekea sheria za kufunga, wanafunga mpaka wanakaribia kufa, lakini bado hata Mungu hawasikii. Kuna mahali ambako Yesu aliweza kumfungua yule kipofu. Alikuwa kijana mdogo na akamponya siku ya Sabato, na wakamuuliza ni nani aliyekuponya siku ya Sabato? Akasema ni Yesu. Na wanafunzi na wale wa Mafarisayo hawakuelewa jinsi gani huyu kijana alivyoweza kuponywa, na akawaambia hivi, mimi ninachojua aliyeniponya ni Yesu, na aliyenifanya kupata macho upya ni Yesu, kwa maana Mungu hawasikii wenye dhambi. Hao wenye dhambi ni watu gani ambao wanaosemwa? Ni wale ambao wanakataa kazi timilifu za Kristo alizokuja kuzitimiliza kwenye maisha ya watu. Yeye alileta habari njema, wao wanaleta habari mbaya. Yeye alileta funguo za kuwafungua watu ambao walikuwa wamefungwa kwenye magereza, bado watu wanaendelea kuwafungia kwenye dini zao, wanawafungia kwenye mila na desturi zao na imani zao za uongo au imani potofu. Wanaendelea kuinamishwa, wanaendelea kushikiliwa, wanaendelea kufungwa kamba za uovu kwenye mioyo yao, na wanadhani matendo ya mwili yanaweza yakaleta ukombozi juu yao. Leo nataka niseme na wewe, hakuna sheria yoyote wala hakuna mikakati wala mbinu zinazoweza kukuokoa wewe mwenyewe kwa jinsi ya mwili. Neno la Mungu linasema tunaokolewa kwa njia ya neema katika Kristo Yesu. Hatuokolewi kwa sababu ya matendo yetu. Na Mtume Paulo anasema mtu awaye yote asije akajivuna kwa sababu ya matendo yake. Sisi hakuna tendo lolote ambalo tunaweza tukalifanya tukamuokoa mtu au tukamponya mtu, bali ni neema yake iwaokoayo wanadamu iliyofunuliwa sawasawa na kitabu cha Tito sura ya kwanza. Anasema neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa juu yao. Kwa hivyo hii neema iliyofunuliwa juu yetu ndiyo inayotupasa kuokolewa kwayo. Na hata kitabu cha Matendo ya Mitume anasema jina la Yesu ndilo tupasalo kuokolewa kwalo, maana hakuna jina jingine liwalo lote linaloweza kutuokoa isipokuwa jina tulilopewa wanadamu, jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo vyote hivi watu wanadamu wanavifanya, wanashughulika navyo, wanajitaabisha, wanajitesa, lakini hawawezi kupata hata sekunde moja ya ukombozi au nukta moja ya kujikomboa kutoka kwenye mateso au maonevu ya nguvu za giza. Wana wa Mungu, Yesu alikutana na mtu mmoja kwenye kitabu cha Injili ya Luka. Huyu mtu alikuwa na akili nyingi kama ulizo nazo, lakini mwisho Yesu alimwambia, mpumbavu wewe. Unaweza ukasema baba ameanza kututukana sasa, lakini ni maneno ya Mungu mwenyewe. Anapoona unajishughulisha na mambo ya dunia, unavyojitaabisha, kudhurumu watu, kudanganya watu, unatengeneza ibada za uongo, unawawekea watu masharti magumu ya kujipaka sijui nini, ya kufanya vitu gani, ya kufunga, ya kujitesa. Hizo ni imani potofu na ni habari za uongo, kudanganya ili usijue Mungu alishakukirimia jina lipitalo majina yote. Sikiliza maneno haya. Tuanzie mstari wa kwanza, kitabu cha Injili ya Luka sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, alafu baadaye nitakupeleka pale ambako Yesu anatuambia tusisumbuke au tusisumbukie. Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana, Alianza kuambia wanafunzi wake kwamba kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Lakini hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote mlioyasema gizani yatasikiwa mwangani, na mlioyanena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemuogopa, muogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia, muogopeni huyo. Je, mashomoro watano hawauzwi kwa senti 2? Wala hasahauliwi hata mmojawapo mbele za Mungu. Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Nami nawaambia, kila atakayenikiri mbele za watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele za malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele za watu, huyu atakanwa mbele za malaika na mbele za Mungu. Na kila mtu atakaye nena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, na kila mtu atakaye nena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu juu yenu jinsi mtakavyowajibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kusema. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia mtu, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitavunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Umeona watu wanavyoteseka? Watu wanateseka kwa sababu ya shughuli nyingi au vitu vingi. Tunamuona Martha na Mariamu. Yesu aliwatembelea katika mji wao. Mtu mmoja anaitwa Mariamu alikaa magotini pa Yesu au miguuni pa Yesu. Martha akaanza kujishughulisha kwa utumishi mwingi, akifanya hayo na yale bila kukaa miguuni pa Yesu ili apate kusikiliza neno la habari njema alilolileta kwenye mji wao. Leo asubuhi katika kipindi cha Pata Ufahamu, hebu tulia nikueleze kwa nini unateseka.
Unateseka kwa sababu ya shughuli nyingi ulizonazo. Nafikiri mambo ambayo unayafanya unadhani hayo yanaweza yakakuokoa, kama alivyokuwa huyu mtu aliyemuomba Yesu au aliyemtaka Yesu awe mgawanyi wa mali za urithi wao. Yesu akamwambia, wewe ni mpumbavu, kwa sababu uzima wako hauko katika wingi wa vitu ulivyo navyo. Watu wengi wanajishughulisha na kutafuta mali mengi, wanajishughulisha kutafuta vitu vingi na wanataka wawe matajiri. Ni kweli utajiri ni mzuri, lakini usipitilize ukasahau kujitajirisha kwa Mungu. Unapoacha kujitajirisha kwa Mungu lazima utateseka. Na unapoacha kumuishi Mungu na kuliishi neno lake ndani ya Kristo Yesu katika imani ya kweli, utateseka. Utafanya vitu vingi ambavyo havitakusaidia. Leo watu wengi wanafanya vitu vingi lakini haviwasaidii, wanakufa wanaviacha. Na ndio maana Yesu akamwambia, usiku wa leo ninataka roho yako. Na anasema vitu ulivyojikusanyia, mali ulizozitafuta, ulidhulumu watu, uliwaibia watu, ulidanganya watu ili uweze kujitajirisha, lakini roho yako itakapochukuliwa vitakuwa vya nani? Na ndiyo maana leo kuna magomvi katika familia mbalimbali kwa sababu ya mali za urithi, kwa sababu ya vitu vya urithi, mashamba ya urithi, nyumba za urithi, fedha za urithi. Ni kwa sababu watu walijitajirisha duniani badala ya kujitajirisha kwa Mungu. Wana wa Mungu, tunateseka kwa sababu hatutaki kumuishi Kristo. Tunataka kuishi mambo yetu. Tunataka kuishi kwenye mila na desturi zetu. Tunataka kuishi kwenye mapokeo yetu. Tunataka kuishi kwenye kufunga kwetu na maombi marefu yetu na kufanya vitu vingi, tukijitaabisha na shughuli nyingi za kidunia. Na wakati mwingine tunataka tuonekane mbele za wanadamu kwamba sisi ni watakatifu, tuvae majoo, tutembee tumefunga mikono, tutembee tumeinama, tumevaa makofia makubwa, tuna sauti kubwa na magari makubwa, lakini vyote hivyo ni bure. Tunajitaabisha kwa utumishi mwingi. Wana wa Mungu, usiteseke kwa sababu ya mambo ya dunia ambayo yanakulazimisha ili watu wajue kwamba na wewe unafanya au unafata kama wao. Sisi hatufatishi namna ya dunia hii, tunafuata neno la Kristo linalosema tusisumbukie maisha au tusisumbukie vitu vingi. Wakati mwingine unaweza ukawa uliingia kwenye mgogoro wa kindoa, uliingia kwenye mgogoro wa kindoa au wa kimaisha kwa sababu ya mambo mengi uliyokuwa umeyawaza. Na siku ya Alhamisi nitafanya kazi ya kuombea vichwa hivyo. Hivyo vichwa vina shughuli nyingi, vina mawazo mengi. Kichwa hicho kikipona na kuambia, utaanza kuwaza tofauti, utaanza kuona tofauti. Shida iko kwenye akili. Mwanadamu akili zake zina mipaka, zina ukomo. Nimeshafundisha nini maana ya akili, na nikawaambia akili zinakokaa. Akili hazikai kwenye kichwa. Ukitumia akili za kichwani utateseka sana, utahangaika mno. Na hata vitu vyako unavyovifanya, kama ukitegemea akili yako ili uweze kufanikiwa kwenye maisha, hautatoboa. Kuna siri mwana wa Mungu, na ndio maana Alhamisi nitafanya operation ya kuombea vichwa. Hujanielewa bado? Nitaombea vichwa. Kichwa hicho kikiwa na matatizo, hutaweza hata kumjua Mungu na wala hutakubali neno la kweli. Ni rahisi kukubali uongo kwa sababu kichwa chako kina matatizo. Hicho kichwa tutashughulika nacho, na ndio maana Yesu hapa alikuwa anafundisha. Mtu mmoja katikati ya makutano, wakati Yesu anafundisha, yeye anawaza habari za urithi. Kuna watu wengine wanakuja kwenye makusanyiko, wana mawazo ya mali za urithi, wana mawazo ya utajiri, wana mawazo ya kuolewa, wana mawazo ya kuoa, wana mawazo ya kuzaa.
Hawaji kwa sababu ya kuhudhurisha nafsi zao, kama Mungu alivyomwambia Musa, utakapokwea mara ya pili ukaja na mbao mbili, ujihudhurishe nafsi yako, usilete mbao, lakini leta nafsi yako ili niweze kuitengeneza upya. Usije ukarudi ukawa na mtu mwenye hasira, ukawa mtu mwenye kuhukumu watu, ukawa mtu mwenye kughadhabika. Usirudi tena uvunje tena mbao mara ya pili. Jihudhurishe nafsi yako. Katika kipindi hiki cha mwezi wa maajabu, tutatembea katika utukufu wa Mungu, kwa sababu viko vitu vingi ambavyo vimefanyika kwenye maisha yetu na hatujui chanzo chake ni nini. Ni kwa sababu tumebeba mambo mengi, tunafikiri mambo mengi, tunawaza mawazo mengi, tunafanya vitu vingi, lakini mapato yake ni madogo. Kule Uganda wana msemo unasema hivi, ukisoma sana kwa wakati ule, ukisoma sana utafanya kazi kidogo, utalipwa mshahara mkubwa, na usipopiga umande ukasoma utakuwa kama punda, utateseka, utatumwa, utaishi maisha magumu. Lakini ikawa vice versa, waliosoma hawana kazi, waliosoma hawana utajiri, wala ambao hawakusoma ndio matajiri. Umeona ilivyo kinyume? Wewe umesoma sana, umesomesha sana, lakini angalia matokeo. Ni wachache ambao wanapata hiyo neema ya kupata kazi, ni wachache ambao wanapata neema ya kupata mtaji, lakini wengi wao hata waliosoma wanateseka kwa sababu shida iko kichwani. Shida iko kichwani. Mwalimu wangu alinifundisha akasema, kutoka kwenye kichwa, kwenye ubongo kuja rohoni ni kama maili milioni 200. Maili milioni 200 huwezi kusafiri kwa mguu ukafika, na hata huwezi kwenda kwa ndege ukafika, itaisha mafuta. Lakini akili zako zitakapokubali, akili zako zitakapoweza kugundua chanzo cha asili yako, chanzo cha mema yako, chanzo cha mafanikio yako, chanzo cha baraka zako ni kweli ya Mungu, ni neno la Mungu au kweli ya Mungu ambayo inakuambia usisumbuke, usihangaike, usijitaabishe, usijitese, usiumie, usikate tamaa, usiogope, songa mbele. Yuko ambaye anakutangulia mbele na kuhakikisha maadui zako wanakimbia, kuhakikisha vikwazo vyote vinasawazisha. Mimi nimekisoma vizuri kitabu hiki, Biblia hii nimeisoma. Maneno ya ahadi ya Mungu yanafanya kazi pale ambapo unapoyaamini. Neno la kweli la Mungu ni ahadi zake ambazo zinafanyika kuwa agano lake kwa mtu anayeamini. Ukiamini kwamba Mungu amesema atasawazisha mahali palipo paruza mbele yako, na ukaamini kwamba hakuna chochote kitakachokuwa kimeharibika, na wala hakuna mashimo yoyote ambayo yatachimbwa ukatumbukia ndani, na wala hapana mto wowote unaoweza kukuzamisha au kukugarikisha, na wala hakuna moto wowote utakaoweza kukuunguza, wala mwali wa moto unaoweza kukuteketeza, na hakuna ugonjwa wowote utakaokuua, na wala hakuna maradhi yoyote yatakayokupiga. Yeye amesema yeye ni Bwana Mungu aponyaye, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa miaka 2023 iliyopita. Leo watu wanataabika, wanajihangaisha ili wapate uponyaji wao kwa kufanya matendo ya sheria au matendo ya mwili. Ndio maana watu wengi wanateseka kwa sababu wanatumia vichwa. Nataka usikitumie hicho kichwa, utegemee imani ulio nayo katika mwana wa Mungu aliyekuja katika mwili, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unaonekana pale ambapo umetolewa katika shida, migogoro, taabu za dunia na kumuishia Kristo Na kuamini kazi timilifu ya ukombozi wa afya yako, ukombozi wa kichwa chako, ukombozi wa maisha yako, ukombozi wa uzao wako. Na ukiamini hivyo kwamba neno la Mungu ambalo linakuja kama sheria ya Mungu ugeuka kuwa ahadi za Mungu na uweza kuwa agizo la Mungu kwa watu wake ambao wako tayari kufuata kila alichokisema, na ndio maana inaitwa agizo. Agizo ugeuka kuwa agano pale mtu anapolitii lile agizo. Kwa hiyo Mungu anajikomiti mwenyewe kwa ajili yako ili usijishughulishe na mambo mengi wala usijitaabishe na mambo mengi, na usifikiri fikiri jinsi utakavyosema, kama alivyosema kwamba msifikiri fikiri, bali Roho Mtakatifu atawapa maneno ya kusema. Kuna watu wengi wanafundishwa namna ya kusema uongo. Kuna watu wengi wanafundishwa namna ya kufanya biashara. Kuna namna watu wengi wanafundishwa namna ya kufanya huduma, lakini hawavitii moyoni. Shida iko kwenye kichwa. Kichwa ndicho kinachosikia. Ni kama unavyoona microphone inapokea maneno, inayaingiza kwenye kompyuta, na hatimaye kompyuta inapeleka kwenye linki. Linki inapeleka mlimani. Inapopeleka mlimani, kuna receiver ambayo inapokea matangazo yanayotoka studio, inaingiza kwenye transmitter. Transmitter zinatupa kwenye antena. Antena ndizo zimebeba frequency au mawimbi, kwa hiyo zile zinasukuma, ndio maana inaitwa transmit. Kwa hiyo kichwa hiki kinategemea moyo wako ulivyo. Watu mioyo yao imeharibika kwa sababu vichwa vinapeleka taarifa tofauti. Na ndio maana mtu akikwambia njoo upakwe majivu, utapakwa majivu. Utakubali kabisa, unapeleka kichwa unapakwa majivu. Yana nini? Yana faida gani? Ujiulizi. Au mtu anakuambia leta udongo wa nyumbani kwako, unaubeba unaupeleka, na hatimaye unafilisika, na hatimaye magonjwa na mikosi inakuandama, na hatimaye ajali mbalimbali zinakupiga kwa sababu vichwa vimeharibika. Kwa hiyo watu wengi wanaamini uongo kuliko kuamini ukweli. Mungu anaposema tusijisumbue kwa neno lolote, leo kwa nini watu wengi wanasumbuka? Kwa nini leo watu wanajisumbua juu ya vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia? Nimesema kwa nini unateseka? Unateseka kwa sababu kichwa chako kinapokea taarifa ambazo sio sahihi, na kichwa chako kinaamini. Baada ya kutumia moyo kuamini, unatumia kichwa kuamini. Na ukitumia kichwa kuamini, maana yake udanganyifu wa kukamata akili zako zilizopofuka au zilizotiwa giza utashika kasi. Utakuwa unaamini vitu vya uongo. Niliwahi kutoa mfano, siku moja nilikuwa najenga nyumba pale Dar es Salaam, Ubungo stendi pale ya zamani. Mtu mmoja akaja akaniambia, na mimi nilikuwa bado mchanga, akaniambia hivi, Dar es Salaam hatujengi nyumba bila kuvunja nazi hapa. Umevunja nazi? Umeomba dua? Na nilikuwa nimekuwa mlokole. Mlokole kama wewe ulivyo mlokole leo unayenisikiliza. Kwa hiyo unaweza ukadanganyika kwa vitu vingi, ukadhani vile ambavyo unaambiwa ndivyo sahihi. Watu hawataki kusikia habari njema, watu hawataki kuamini kwamba Kristo anaweza kila kitu. Na neno lake linasema hakuna neno gumu lolote la kumshinda Bwana. Hata wakati unajenga nyumba ukatamka kwamba Bwana asipoijenga nyumba waijenga wafanya kazi bure, ukaamini kwamba Bwana ndiye anayejenga, Bwana asipoulinda mji wa ulindao wafanya kazi wakesha bure. Ukaamini maneno ya uzima yanayotamka uzima juu ya vitu vyako, juu ya afya yako, utafanikiwa. Lakini usipoamini, ukaamini maneno ya wazee, ukaamini maneno ya habari mbaya za uongo ya kutisha kwamba usipofanya hivi, usipozindika nyumba, nyumba hiyo haitakalika. Kuna watu hapa nyumba hawakai, wanaziogopa. Ikifika usiku wanaona maruerue, wanaona majinamizi, kwa sababu kuna vitu vilipandwa. Hivyo vilivyopandwa vitang'olewa. Na Yesu anasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kwa nini leo Afrika sisi ni matajiri lakini bado tuko katika hali duni? Sisi ni maskini. Mji wa Kahama huu Una watu matajiri, lakini ukiwaangalia walivyo, wengi wanaonekana ni maskini, ni mafukara. Kuendesha gari sio utajiri, kuwa na pesa benki sio utajiri. Ile kuatamia tu utajiri wako kwa ajili yako binafsi na watoto wako, tayari wewe umeisha kuwa maskini, kwa sababu utakufa, utaziacha. Hawajui habari za Mungu. Unajua, ukishindwa kujua habari za ufalme wa Mungu, ukaishiishi kwenye dini yako ambayo imekupumbaza, unadhani dini ndio inaweza ikaleta ukombozi wako, unajitesa bure, unateseka bure, unahangaika bure, na unatoa sadaka bure, na hizo sadaka ni kama unazitupa chooni. Siku moja nilimwambia mama mmoja, alikuja madhabahuni tukiwa bado redioni hapa, nikamuombea matatizo yake. Alipopona akaenda kutoa ushuhuda kwenye madhabahu nyingine, akasema Mungu amenitendea haya, haleluya. Watu wakashangilia, akatoa na sadaka. Akanipigia simu, baba, nashukuru Mungu amenifungua, sadaka yangu ya shukurani nimetoa madhabahuni huku ninakoabudia. Nikamwambia umeitupa chooni. Watu wengi wanatumia vichwa. Nimesema hivi, usitumie kichwa kwa habari ya mambo ya rohoni. Ufalme wa Mungu unapatikana au unatekwa na wenye nguvu, na hizo nguvu lazima uwe nazo za kujua kila ambacho Mungu amekiahidi kwako ili liwe agano kwako, au amekiagiza ili kiwe agano kwako. Maana yake agano ni kitu kinachoendelea kukamata ufahamu wako, kukamata uhai wako, kukamata afya yako. Agano lolote la damu ambalo lilifanyika pale Golgotha lilikamata watu wote ambao wameamini juu ya ukombozi wa ufufuo wa Kristo kwenye maisha yao. Kwa hiyo agano lile la uzima, ufufuo na uzima, linaendelea kutamkwa ndani ya mioyo ya wale wanaoamini, na wanakuwa na uzima, wanakuwa na utele kwenye maisha yao. Yesu anasema mimi nalikuja muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Unapotembea kwenye agano la uzima utapata utele juu yako. Hutateseka na wala hutahangaika katika uchache wa mwaka wa mvua. Hutahangaika wakati wa mambo mabaya yanapokuja. Neno la Mungu linasema wao watalala njaa, bali ninyi mtakula na kushiba. Wao hao ni wakina nani wanaolala njaa au wanaoshinda njaa? Ni wale ambao wanajitaabisha wenyewe na masumbuko ya dunia, wakidhani vyote wanavyovifanya wanamfanyia Mungu ibada ya kweli, kumbe wanapoteza kibali, wanapoteza uwepo wa Mungu kwenye maisha yao kwa sababu ya kushughulika na mambo ya mwilini kuliko kushughulika na mambo ya rohoni na kumuishi Kristo ambaye ni roho. Siku moja niliwahi kufundisha nikasema Yesu Kristo ni roho, hayuko katika mwili. Watu leo wanamuona Yesu katika mwili, na ndio maana kuna sanamu za Yesu ambayo Yesu hajawahi kuonekana sura yake, hana mfano. Biblia usome kitabu cha Isaya sura ya 53, hana umbo wala hana mfano. Lakini leo kuna watu wanaona sura ya Yesu kwenye ndoto, wanaona sura ya Yesu kwenye makanisa yao na kwenye misalaba yao, wanadhani huyo ni Yesu, kumbe ni mwanadamu aliyeigiza sinema ya maisha ya Yesu, na wanamwabudu huyo, wanadhani ni Mungu. Nataka nikwambie, kichwa cha mwanadamu kikipona, kichwa chako kikipona, utamuona Mungu na utatembea kwenye utukufu wa Mungu. Lakini kama kichwa chako kinakariri vitu vya zamani, kuna watu ambao bado wana sala za miaka 2020 na ngapi, wana sala za Musa za miaka milioni iliyopita, bado wana mambo yote ya zamani na makorokoro, wanaishi kwenye makorokoro. Kule Tabora mbunge wetu wa zamani alikuwa anaitwa Makorokoro. Watu wana makorokoro kwenye vichwa, tutayatoa hayo makorokoro. Unajua makorokoro yakishika kichwa chako, yani huwezi kuelewa. Hata leo hujui hata chakula utakachokula, na hujui hata mboga utakayokula leo, kwa sababu kwenye kichwa kimejaa makorokoro. Na wengine wana pesa lakini wanakula midagaa.
Mtoto mmoja alikuwa ananisimulia akasema, tajiri yetu ananunua debe la dagaa, ananunua debe la midagaa. Hivi wewe, samaki wamejaa pale CDT, wanatoka Mwanza, ziwa Victoria liko hapa kilomita 110 na 200 hapa, 270. Na samaki wengine wanatoka Chato, wazuri kabisa, fresh. Wewe tajiri unanunua midagaa, unalisha watoto wako midagaa kama kuku. Wewe unadhani kwamba pesa hazitaisha? Yesu alifundisha wanafunzi wake akasema, utupe leo riziki yetu ya kila siku. Ngoja nikwambie, unachokula leo ndicho chako. Kile ulichoweka akiba sio chako. Watu wanahangaika kuwalisha watu wao nyumbani mwao vitu vya hovyo. Wewe una mamilioni ya pesa, unanunua midebe ya dagaa, alafu zikiisha dagaa ni ugomvi. Ni ugomvi, wafanyakazi watatukanwa, watafukuzwa, watanyimwa mshahara, kisa midagaa. Akili ya mtu ikiwa imetiwa giza ni vigumu kuelewa. Mungu hajatuambia tukule midagaa. Midagaa inaliwa na kuku. Wote sema Mwemezi anajidai sana, analinga sana, huyu anadharau sana. Nataka nikwambie mimi nazidharau dagaa kuliko unavyofikiria. Usiwalishe watu vitu vilivyokufa vya ovyo ambavyo havina vitamin. Nataka mimi nikupe habari njema. Yesu amesema tusisumbukie maisha yetu. Watu wanateseka leo, hawajui maana yake. Maana ya utajiri ni nini? Utajiri ni kumuishi Kristo. Utajiri ni kuishi kama Kristo. Utajiri ni kumjua Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yanavyokujia. Hata sisi tulikuwa tunanunuaga kasado kadagaa, mpendwa. Yaani unaziangalia dagaa zinazidi hata thamani ya kuku. Uone akili ya mwanadamu ilivyo. Pesa tunazo, lakini unaona kula minyama ni gharama, kula samaki ni gharama. Ukiishi maisha ya chini, ukala vitu ambavyo ni viwango vya chini, unamfanya Mungu wetu ambaye ni tajiri, ambaye yeye anatutajirisha katika Kristo Yesu, tuone utajiri wake Kristo kwenye maisha yetu, tunaufanya ule utajiri ambao Mungu anausema kwamba haupo. Na ndio maana leo watu wanafungishwa kwa lazima ili wamuone Mungu kwenye maisha yao, wanadhani Mungu hajamaliza kazi ya ukombozi wao. Ugomvi kwenye nyumba, vitu vidogo vidogo. Nimesema watu wanateseka kwenye mahusiano, wanateseka kwenye ndoa kwa sababu kuna kitu hawakijui. Vichwa, taombea vichwa hivyo. Hata wachungaji nao vichwa vibovu. Mimi si mwangalizi bwana, mwangalizi wa makanisa Tanzania. Ninawajua wachungaji. Sisemi wewe mchungaji wa dhehebu lingine, nasema wachungaji wa kwangu. Kwa sababu hawa nao hawataki kwenda kama mimi ninavyoenda. Hawafundishi kama mimi ninavyofundisha. Hawana uwezo wa kupanua uwezo wao wa kuona, uwezo wao wa kufikiri, uwezo wao kuchanganua mambo, kufafanusha, ili watu hao watoke kwenye kuinama, watoke kwenye ujinga, watoke kwenye giza. Kila siku anafundisha habari za jehanamu. Ni kweli Yesu anasema Mungu aweza kumtupa mtu jehanamu, akamuua roho yake na kumtupa jehanamu. Jehanamu haikuumbwa kwa ajili ya binadamu, iliumbwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Hapa Yesu alikuwa anatoa mfano maana ya kupoteza. Yaani jehanamu ni kukupoteza, yani usiwepo tena, uishi huko na upotee na wala usikumbukwe. Kuna mahali anasema majina yao yataandikwa kwenye mchanga. Hiyo ndio jehanamu yenyewe. Unaweza ukaishi jehanamu hapa duniani. Na ndio maana unakuta nyumba nyingi, ndoa nyingi ni jehanamu. Kesi liliundwa dawati la jinsia pale. Hilo dawati la jinsia ni kwa sababu ya migogoro inayosababishwa na watu ndani ya ndoa. Kwa sababu gani? Vichwa.
Mtume Petro anafundisha, anasema hivi, kaeni kwa akili na wake zenu. Wanaume wengi hawajui kukaa kwa akili na wake zao. Yeye anaongea tu. Unajua mwanamke ni rahisi kuumizwa kwa maneno madogo. Mwanamke anahitaji security. Na ndio maana anataka akae na mume. Anakaa na mume kwa sababu ya kupata security. Ili mradi ajulikane na baba au mume aliye karibu naye, anayempa mahitaji yake ya kila siku. Hata kama analipwa mshahara, bado mwanamke anahitaji security. Mwanamke hata kama analipwa mshahara milioni 10, wewe baba unalipwa 200,000, bado atategemea za kwako 200,000 hizo mtazigawana na utampa na matumizi. Kwa sababu gani? Yeye hajaumbwa kama wewe. Wewe ndio umeumbwa ili utafute, umlishe, umpe. Sisi kazi yetu ni kutoa, na ndio maana nasema wapendeni wake zenu. Leo wanaume hawajui kupenda, na ndio maana wanawake tunasema hawatii. Mwanamke hawezi kukutii kama umpende. Atakutii kama wewe unamsustain, unampa utoshelevu katika mahitaji yake ya mwili, mahitaji yake. Wewe ndiye mchungaji wa familia hiyo. Unampa mafundisho, unamuombea, unamwekea mikono, unambariki, unakuta familia zina amani, zina utulivu. Kelele kwenye nyumba zinaisha, kesi, migogoro vinaisha, kwa sababu watu hao wamepona vichwa. Kichwa chako kikipona, hutakuwa na migogoro, hakutakuwepo migogoro kwenye maisha yako. Wana wa Mungu, mwezi huu ni mwezi wa maajabu, na nitasema vitu vingi mpaka utashangaa. Mimi kile ambacho Mungu anakiweka kwenye moyo wangu nakitoaga hivyo hivyo, sipaki rangi, sikarabati, mimi nakileta hivyo hivyo. Ukiamini kwamba yale ninayoyasema utapona, utaacha kuteseka. Nimesema hivi, huu mwezi ni mwezi wa maajabu, na tumeanza kutembea kwenye utukufu wa Mungu siku ya Jumapili. Na kutembea kwenye utukufu wa Mungu ni baada ya wewe kutolewa kwenye shida hizo na mateso. Utamtukuza Mungu na Mungu atatukuzwa kwenye maisha yako. Tanzania hii sio nchi maskini, lakini angalia hali za Watanzania zilivyo. Ni kwa sababu vichwa vya walio wengi ambao wamepewa nafasi ya kuongoza, ya kugawa keki ya nchi, hawaoni. Wanazidiwa tu na rais anaweza kuona, na ndio maana anatembea, anauliza, anasikiliza ushauri ili aweze kuondoa kero. Lakini wale walioko chini hawana mawazo kama ya kiongozi. Kiongozi anaweza kuona mbali zaidi, lakini wale watendaji wakawa ni kinyume na kiongozi. Na ndio maana hata Yesu alipokuja, alikuja kutuongoza, kutuelekeza namna gani ya kumwabudu Mungu, namna gani ya kuweza kuona matendo makuu ya Mungu na nguvu ya udhihirisho kwenye maisha yao. Ni pale ambapo unakubali tu, unaamini tu kwa imani. Kwa imani. Lazima tuishi kwa imani. Kama unaishi kwa kichwa au imani ya kichwa, unajua kuna imani ya moyoni na imani ya kichwa. Imani ya kichwa inadanganya, na ndio maana mtu anaweza akaaminishwa kwenda kuoga kwenye bwawa la Nyogo. Kuna mtu mmoja alikuwa anajiita mchawi hapa, akaokoka, akawa anashuhudia redioni hapa kila siku, hapa kila siku. Asubuhi ameshaingia kwenye redio kueleza jinsi alivyokuwa analoga watu, anatapeli watu. Baada ya kukosa kila alichokuwa anakitafuta hapa, karudi bwawa la Nyogo hapa, na watu wanamfuata kwenda kuwaosha. Fikiria lile bwawa lina maji taka, kuna majoka mle, kuna makenge, kuna mavyura na masamaki yanayonuka, anaenda kuoga. Hivi wewe mtu na utajiri wako ukaogeshwa na mchawi, ukaogeshwa na mchawi. Kichwa leo nakwambia hivi, tutakiponya hicho kichwa. Hicho kichwa kikipona, kichwa hicho kikipona, Tayari unaanza kuona nuru. Anasema nuru kuu imekuzukia, nuru kuu imekuangazia, na nuru kuu iangazie akili zako hizo ambazo hazina ukomo au zina ukomo, uanze kuona matendo makuu ya Mungu katika mwezi wa maajabu. Wana wa Mungu, kwa nini unateseka? Unateseka kwa sababu ya kichwa. Kichwa kinaamini vitu vya uongo. Watu wengi wanaamini dini za uongo. Watu wengi wanaamini vitu ambavyo havipo, vya kukaririshwa. Ukiangalia vitu vingi vinavyouzwa barabarani, sijui nini nini, wanaviuza, wanaviabudu, wanaviweka nyumbani. Yaani ya kichwa. Watu wanajua namna ya kutawala mioyo ya watu na nafsi zao. Wanakupelekesha kwenye vitu ambavyo havina msingi wowote wa imani, na watu wanaviamini. Nakwambia hivi, nitaombea kichwa. Sema nitaombewa kichwa. Sema nitaombewa kichwa. Utaanza kuona sawa sawa. Maana kichwa kina macho, kichwa kina masikio, kichwa kina pua, kichwa kina mdomo au kinywa. Hiki kichwa hiki kikipona, tayari vitu vyako vingine vinapona. Na imani ya moyoni itazaliwa. Maana akili zikikubali kila ambacho nakifundisha, tayari roho yako inapona. Maana kama kichwa ni kibovu, mimi nimekuwa nikiombea watu vichaa wanaoletwa pale. Kichaa hawezi kuamini kile unachofundisha, ataona kama wewe unacheza. Ataona kama wewe vitu unavyovifanya ni kama yeye anavyokuwa anacheza kule barabarani, anaokota makopo. Kwa sababu kichwa kimeharibika. Mtu ambaye ana depression, yani mtu ambaye ana mgandamizo wa akili, kuelewa mambo ya Mungu ni kazi. Atafikiri dunia na mambo yaliyomo ndiyo kawaida ya Mungu. Mungu sio dunia, Mungu sio watu. Mungu ni Mungu aliye mbali, lakini anaishi kwenye mioyo ya watu na anawaonekania watu pale ambapo utukufu wake unaposhuka kwenye mioyo yao na wakaanza kutolewa kwenye maisha magumu, kutolewa kwenye mateso wanayoteseka nayo. Nimesema, kwa nini leo unateseka? Kwa nini unateseka? Kwa sababu ya kichwa. Nataka nishughulike na hicho kichwa. Hicho kichwa kikipona, ndoa yako imepona. Kichwa kikipona, biashara yako imepona. Kichwa kikipona, watoto wako wamepona. Kuna mtu mmoja alikuwa anaelezea, baba yake alikuwa mwanasiasa mkubwa tu wa chama fulani, na alikuwa anajulikana Tanzania. Anawaimbia wakubwa, tunga nyimbo za kusifu nchi, kusifu chama. Akafariki. Alipofariki aliacha wake watatu na watoto wengi. Watoto leo wanasema hivi, baba yao hakuwekeza kwao, aliwekeza kwa marafiki, aliwekeza kwenye chama, sio kwa watoto. Watoto wamekuja kukuta wako wengi, halafu hawana mahali pa kutokea. Ulikuwa mtoto wa kiongozi, leo unalala njaa, unakula midagaa, unaokota takataka. Kwa sababu wazazi wengi hawawekezi kwa watoto wao. Sana sana anaweza akakusomesha akakuacha, sema mimi nimewekeza kwenye elimu. Lakini kama ungewekeza kwa watoto, ukahakikisha watoto wao wako umewaachia misingi bora ya maisha, kama wenzetu unavyoona Marekani wapi huko, wale wazazi ambao walijenga viwanda, walijenga biashara kubwa, walifanya vitu vikubwa, hata wakiondoka duniani watoto wao hawawezi kuteseka. Wanateseka kwa sababu hakuna msingi mzuri. Hata mimi hapa, kama mimi ningezaliwa kwenye msingi mzuri, leo nisingekuwa nasema maneno mengi hivi. Ninasema maneno mengi kwa sababu na mimi nilikuwa huko. Ilibidi Mungu anifundishe ili niweze kuwatoa watu wasiendelee kuteseka. Mimi nimepita pagumu, sitaki watoto wangu wapite pagumu. Sitaki na wewe unayenisikiliza uishi maisha magumu niliyoishi mimi. Majaribu niliyoyapitia, mapito niliyoyapitia, mateso niliyoyapitia, usiyapitie, watoto wangu wasipitie huko.
Kwa sababu msingi ninaoujenga wa kumjua Mungu na kuishi katika amani timilifu na furaha timilifu ukuwezeshe wewe kupata mema ya nchi ya kufuate, ule mema ya nchi, mema ya kujie wewe, kwa sababu ya msingi bora wa wazazi walioutengeneza. Wazazi wengi hawatengenezi misingi. Sana sana atajenga kanyumba baada ya kustaafu. Nyumba sio urithi. Urithi ni kutengeneza misingi bora endelevu ambayo haiwezi kubomolewa. Kwanza, msingi wa kwanza ni kumpa mtoto Mungu, akamuishi Mungu, akamuishi Kristo. Akimjua Kristo hata hangaika na mambo ya dunia, hata kuwa mkora, hata kula madawa ya kulevya, hata vuta bangi, hata kuwa shoga, hata kuwa msagaji. Ni kwa sababu ya misingi. Niliwahi kufundisha somo linasema misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Leo watu wanateseka kwa sababu ya misingi mibovu. Dini mbaya zinawafanya watu wawe maskini. Angalia hata watu wanaosema fulani ana watu wengi. Ni kweli mnaweza sema fulani ana watu wengi. Haleluya. Nimesema hivi, lazima tujenge misingi mizuri. Na maombi ya safari hii ya mwaka wa kutoboa na mwezi wa maajabu katika kutembea kwenye utukufu wa Mungu yatakuwa maombi maalumu, maombi maalum. Yaani kuhakikisha watu wanaoshinda mitaani wanahangaika waweze kujua nini mwito wao. Unajua Mungu anapokuacha duniani tayari ameshakuita. Ukiona bado unatembea juu ya nchi, kuna wito tayari Mungu ameshauweka ndani yako, hujasikia. Nataka leo usikie wito wa Mungu ndani yako. Mungu anataka nini? Hatuwezi kuishi maisha endelevu ya ujima, maisha ya ufukara, maisha ya umaskini, na wakati wote tunalitaja jina la Yesu. Tunataja jina la Yesu, lakini tunakula vitu visivyolika, tunalala pasipolalika, tuna maisha magumu kwa sababu tumejifanya wagumu kusikia. Mungu anawaambia wana wa Israeli, msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama wana wa Israeli walivyokuwa wagumu kule. Na leo unaambiwa usifanye moyo wako kuwa mgumu, ukajifanya wewe unajitosheleza. Hakuna mtu anayejitosheleza, anatoshelezwa na uweza wa Mungu ulioko ndani yake. Anatoshelezwa na nguvu za Mungu zilizoko ndani yake. Soma vizuri Biblia. Kuna nguvu iliyoko ndani yako ambayo itasababisha wewe upone. Ndoa yako ipone, watoto wako wapone, maisha yako yapone. Ukisoma Biblia inasema watakuwa kama fukara nyikani, watakaa kwenye nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Hao watu ambao hawataki kukubali, wanaendeleza mambo yale yale ya karne na karne, yale yale. Dini za ujima ziko za kale na kale. Watu wanaendelea kuteseka, watu wanaendelea kuumia, wanaumia bila mateso, lakini wanateseka, wananungunika, wanahuzunika, na bado wanauliza eti Mungu wangu uko wapi? Mungu wako yuko wapi? Wengine wanatamani ardhi ipasuke. Kichwa. Mimi nilikuwa na vijana hapa, nikawatengeneza wawe watumishi, hawakusoma, lakini walipokuja kwangu nikaona vijana hawa wanaweza wakashika dao, wakaenda huko na kule, wakapeleka habari njema, na kweli wakafanya. Walipofika kule wakalogwa. Maanake mtu kulogwa, wanaloga akili, wanaloga kichwa. Unaanza kuona kwamba ile huduma ni ya kwako, watu ni wa kwako, sadaka za kwako.
Kwa hivyo unaanza kujiita wewe ni mtu mkuu sana. Kuna watu wengine wanajiita watu wakuu sana. Unajidanganya pendo, utapigwa tu na chango, taliwa na chango. Usijitukuze juu ya kazi ya Mungu. Usijitukuze juu ya chochote unachokifanya. Sisi tunatumika kama watumishi wasiokuwa na faida. Leo vijana wote wamepotea kwa sababu walisahau. Unajua kazi ya Mungu ukiifanya kama biashara, kazi ya Mungu sio biashara. Kazi ya Mungu sio dini. Watu wengine wanalinda dini, hawalindi roho za watu, hawachungi roho za watu. Wanachunga dini, wanachunga jina la dini na dhehebu lao. Likiguswa tu dini, unaona watu wanainuka kichwa. Mungu sio dini, Mungu sio dhehebu, Mungu sio kabila, Mungu sio elimu. Mungu ni Mungu anayependa watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo anayependa watu, anawapenda wote, hata wenye dhambi anawapenda, ila hawasikii wanapoomba. Na ndio maana badala ya kwenda kumuomba Mungu kwa sababu haumtaki Mungu na unaendelea na maagizo yaliyo mafundisho ya wanadamu, unaendelea kuteseka na unaendelea kuwatesa. Ndio maana migogoro haitaisha kwenye madhehebu, haitaisha kwenye dini, kwa sababu ni mawazo ya wanadamu na mafundisho ya madanganyo matupu. Hawataki kuwafanya watu wawe huru, wanawawekea sheria ngumu na maneno magumu, lakini watu wanashindwa kuyatimiliza. Kuna watu wengine siku fulani ikifika hawafanyi chochote, wanashinda huko makanisa, wanaenda na vijiko, wanaenda na sahani, wanakula kule, kisa walinde ile siku itakaswe, ilindwe. Yani kichwa kichwa. Hatuwezi kutembea kwenye amri 10 tukafika. Hatuwezi kutembea kwenye sheria tukafika. Tunatakiwa kutembea katika roho na utukufu wa Mungu utuonekanie, ili Mungu ajitukuze kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapa chini mstari wa 20 na 20, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako. Wanani hao? Malaika wanaochukuaga roho za watu. Kwa sababu wewe ulisahau kwamba vitu ulivyojishughulisha navyo ndivyo vinaweza vikakuokoa. Ndio maana Yesu anamwambia uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Na watu wengi wanataka watafute vitu vingi, wajulikane kwamba wao ni matajiri, na ukiwagusa kwamba watoe hata zaka kwa ajili ya kazi ya Mungu, wajiwekee ulinzi juu ya biashara yao, wanagoma. Wanasema huyu mchungaji anataka kutuibia hela. Endelea kukaa nazo mwanangu, wewe si unasema unataka kuibiwa au mchungaji anataka hela? Katika mapato yako lazima utoe sehemu kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Viongozi ni wajanja sana hawa. Juzi mimi nilikuwa kwa mwanangu mmoja Dar es Salaam, akaniambia hivi, Mheshimiwa Rais ametuchangia, katoa sadaka kwa ajili ya ujenzi, na hajatangaza. Rais atangaze anapotoa michango au anapotoa sadaka, anatangaza? Jengo lake lilibomoka, aliposikia akatuma watu akapeleka pesa. Viongozi wana akili, na ndio maana Mungu anawalindaga. Wanajua kutoa sadaka kwenye nyumba za Mungu, lakini hao matajiri wengi hawana akili za kutoa sadaka. Unaweza ukalidai kanisa shilingi 100,000 mpaka ukalipeleka mahakamani. Angalia, anasema usiku huu wa leo wanataka roho yako. Na leo nasema na roho yako wewe, kabla haijachukuliwa au haijatakwa, uwe umekubali kubadilisha mtazamo ulionao juu ya Mungu. Nimesema Mungu sio biashara yako, Mungu sio pesa yako, Mungu sio elimu yako, Mungu sio cheo chako.
Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, ambaye anaitwa mfalme wa wafalme. Anahitajika kuaminiwa, kuenziwa, kuadhimishwa, kutukuzwa, kuabudiwa katika roho na kweli. Na usijenge kanisa lako, maanake kuna watu wanajenga makanisa yao. Nimeona hata hapa kuna watu wana makanisa yao wamejenga, dini ile ni ya kwao. Ukimwambia aje aabudu kwenye kanisa lingine la kiroho ambalo linaweza likamsaidia ufumbuzi au kumfungua akili yake, anaona kama anapoteza. Bora pale alipowekeza hela zake ndio kuna Mungu wake. Kwa hiyo pesa zake alizowekeza hapo ndiko na Mungu wake aliko. Mungu atusaidie. Anasema hivi, na vitu alivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Utasema nitawaachia watoto. Siku ukiachia watoto, ndugu zako watainuka, watawadhulumu watoto wako, mke wako atafukuzwa. Kuna mtu mmoja kule Dar es Salaam, wote tulikuwa makandarasi, alikuwa ndugu yangu wa kabila moja zamani huko. Alipofariki, watoto wake waliuza mali zote, majumba yote, wakabaki na nyumba zao. Mama yao wakamleta, wakamweka kwenye nyumba zao, wakamwekea masharti kwamba mwanamke haruhusiwi kurithi mali za mume wake, kwa sababu kabila lao na dini yao inawataka hivyo. Mama yuko kwenye mateso, hana haki zake. Kuna haki za wajane, kuna haki za watoto, lakini kwa sababu ya vichwa vinataka pesa, tugawane, kila mtu achukue chake. Mi nataka nikwambie hivi, kitu changu chochote nilichokitafuta, nawaambia hata watoto wangu, hata kanisa hilo nimesimamia kujenga, mtu akija kuliuza ataishia huko, ataishia huko. Niliona babu yangu kijana yule aliyeuzaga shamba lake, kila alikohamia nyumba yake ilichomwa moto, shamba lake lilikatwakatwa. Alienda kuishi porini, na huko porini walimuua pia. Hakuna kitu kibaya kama laana. Unapokataa kumtii Mungu, ukaanza kuhangaika na mambo ya mali, ukafukuzana na upepo, utaki kusikia, una muda wa utulivu wa ibada. Wewe kila siku ni biashara. Kuna watu wanakuja kwenye maombezi ya Alhamisi tu, ibada ya Jumapili hawaji, ibada ya Ijumaa hawaji, lakini wakisikia maombi tu ya Jumaa ya Alhamisi wanakuja. Yule ndugu yangu alikuwa anaitwa Angabona, namkumbuka yule baba, alikufa vibaya, na hata hatujui familia yake iko wapi na watoto wake wako wapi. Unapomuona Kaini na kizazi chake, ndivyo walivyo watu wengine ambao wamekataa agizo la Mungu juu yao. Nimesema kwa nini unateseka? Unateseka kwa sababu ya msingi wako mbaya. Wewe umejenga msingi kwenye vitu, umejenga msingi kwenye mali, umejenga msingi kwenye fedha. Kwa hiyo unaona kwamba wewe ukiwa tajiri hapa Kahama, watu watakuogopa, au utazikwa na matajiri wenzio, magari mengi yatakuja, watu wengi watakuja, kwa sababu kuna chakula na kuna vinywaji, si sherehe. Lakini si kwamba walikuwa wanakupenda, na sio kwamba wao walikuwa wanakupenda, ulikuwa unawapenda. Ulijitafutia, lakini mwisho wako umefika wa kuondoka. Kwa hiyo watu wanakuja kushiriki na wao wale ulivyovitafuta, ulivyovichuma.